Na mtazamaji wa Umoja TV, mara baada ya kuzungumza na afisa ambaye anaendesha zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na hivi sasa tunazungumza na baadhi ya vijana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kujiandikisha. Brother, habari yako?
Salama bla zangu.
Ningependa kufahamu unaitwa nani, unaishi wapi na unafanya shughuli gani maeneo haya?
Mimi hapa naitwa Stanley Mpepo, naishi Ghana na mfanya kazi ya uchukuzi stendi kuu hapa.
Okay, sawa. Wewe vipi, tayari umeshajiandikisha kwenye daftari?
Ah, mimi nishajiandikisha tayari.
Okay, sawa. Unadhani kuna umuhimu gani wa vijana kujiandikisha kwenye daftari hili la kudumu la wapiga kura?
Kuna umuhimu wa kujiandikisha kwa sababu lazima uchague wewe mwenyewe kiongozi, wewe kama wewe, sio uchaguliwe na mtu. Inabidi ujikubali, uchague wewe mwenyewe kiongozi atakaye kuongoza, ambaye unajua kabisa huyu hapa ndo kiongozi ananifaa mimi hapa.
Kuna wale watu ambao hawaoni umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari, alafu mwisho wa siku inapofikia kipindi cha kupiga kura wanatamani kupiga kura, wanajikuta hawana sifa, wanakosa yule kiongozi ambaye wanadhani angeweza kuongoza. Hilo nalizungumziaje?
Hao ni wale watu hawajielewi. Nafikiri hao hawajitambui. Ukiwa kama wewe unajitambua, lazima uchague kile kitu ambacho roho yako inapenda.
Kwa vijana ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja TV kuhusiana na zoezi hili la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni upi?
Mimi hapa nachowashauri wajiandikishe, waache kuwa eti kila siku unakuwa na complain, wewe kiongozi anifai, wewe kiongozi anifai, wakati wewe mwenyewe ndio inafaa ujiandikishe, uchague wewe mwenyewe kiongozi mwenye anakufaa wewe. Usiseme kiongozi hakufai wakati hujamchagua.
Shukrani sana.
Safi kabisa blaza.
Tunane na kama tayari umeshajitokeza kujiandikisha na kama bado, kwa nini?
Kwa jina naitwa Manase Maginga, nipo katika kata ya Majengo, Mbeya mjini. Nimejitokeza kwenye kujiandikisha kupiga kura kwa sababu ni wajibu wangu. Kuchagua kiongozi bora kupo mikononi mwangu na lazima nishughulikie hili swala kiufanisi ili maendeleo yapatikane. Maendeleo hayaji bila mwananchi mwenyewe kutafuta kiongozi wako ambaye anayekufaa katika jamii yako. Kwa lazima nijitokeze kujiandikisha kupiga kura na lazima nipige kura. Hata siku ya kupiga kura lazima nitokee kupiga kura kwa sababu kura yangu ndio inajenga nchi yangu.
Kwa wale vijana ambao mpaka hivi sasa bado hawajajitokeza, wanasubiri zile siku za mwisho mwisho, alafu kunakuwa kuna foleni kubwa, unawaambiaje?
Wawai, kwa kuwa hiki kitu ni maendeleo kwa wenyewe. Hiki kitu kinamjenga mtu katika mazingira yake anayoishi, kwa sababu kesho na kesho kutwa utakuja kutoa lawama ambayo haina mwelekeo. Utakapojiandikisha leo, unapoenda kupiga kura, kiongozi wako hajakufanyia yale ambayo unatakiwa kuyafanya, unaweza kwenda kupeleka malalamiko yako, lakini kama hujafanya hivyo uweze ukapeleka malalamiko yako kokote pale. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, jiandikisheni. Pia wakati wa kupiga kura tujitokeze kwa wingi, tupige kura, ndo revolution inapopatikana hapo.
Mimi naitwa Sheikh Hassan Katanga.
Shehe. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Habari ya kata yetu hii ya maendeleo?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu bwana.
Nashukuru. Kwa faida ya yule ambaye anatazama, kwanza tunatamani kufahamu wewe binafsi unaonaje zoezi la uandikishaji katika kata yako?
Sisi katika kata yetu zoezi tunaliona kidogo linasuasua kwa sababu watu wengi hawajapata mwamko, na pia kuna tabia ambayo tunayo Watanzania kwamba pengine unaweza kukuta zile siku za mwisho za kujiandikisha ndio wakatokea wengi, lakini ni vizuri watu wakajitokeza mapema. Ni jambo zuri sana kujitokeza mapema kuweza kujiandikisha, unakuwa huna wasiwasi. Mara nyingi watu wengi wanasubiri sana, inapofika mwisho ndio utaona foleni, watu wanakimbizana na nini. Na pia kujiandikisha ni jambo zuri kwa sababu kwanza tunapata faida ya kuwa na haki ya kumchagua yule tunayemtaka. Hiyo ndio faida yetu. Na nchi nyingine unaweza wakuta hawapati nafasi nzuri kama hii ya kuweza kujiandikisha wakamchagua mtu anayemtaka. Ndio maana wanatumia wengine wanapigana, wanatumia silaha kuweza kutafuta ule uhalali wa mtu fulani kukaa. Lakini nchi yetu ni nzuri, viongozi wetu wakuu wa nchi wanaheshimu katiba na wametuhimiza kwamba tujiandikishe. Na Mungu anasema katika Qur'ani, atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil amri minkum.
Mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume na wenye mamlaka juu yenu. Sasa ikiwa wenye mamlaka wanatuambia kwamba jiandikisheni ili mpate fursa na nafasi ya uhuru wa kumchagua yule mnayemtaka, fursa hii utaipata wapi? Fursa hii nchi zingine kama tulivyosema huwezi kuipata, lakini kwa hapa kwetu Tanzania ni fursa nzuri. Kwa hiyo mimi natoa tu wito kwa Waislamu, Wakristo, wapagani wote wajitokeze kujiandikisha ili tuweze kukidhi upigaji wa kura kwa nafasi na kuwachagua wale ambao tunaona watakuwa ni sahihi kutuongoza.
Watu wako ni wengi, lakini kwenye kituo nao wanawaelimisha, naambia mkitoka hapa mwende kwa mtendaji mkajiandikishe. Ndio maana na mimi nimetoka huko, ndio maana mmenielekeza, ndio maana nikaa nimekuja hapa.
Yaani mbona sasa ukuwaita majirani zako kwambia bwana rafiki yangu twende sehemu tukafanye hivi na hivi tufanye maamuzi sahihi?
Yuko njiani anakuja, ndio.
Okay. Kuna changamoto yote ambayo umekutana nayo labda?
Hapana, kwa kweli changamoto yote sijakutana nayo.
Na unawaambiaje wale ambao wako nyumbani na hawana shughuli za kufanya lakini hawajaja kujiandikisha?
Hivi nawahamasisha ili waweze kuja kujiandikisha, wachague wanayomtaka.
Nakushukuru sana.
Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo nilikujuza, bado tuko kwenye ufuatiliaji wa zoezi hili la daftari la kudumu la wapiga kura, na hivi sasa tumetoka kuzungumza na maafisa pamoja na wananchi wa mtaa huu wa TANESCO hapa kwenye kata ya Sisimba, namna ambavyo wamejitokeza na umuhimu wake ukoje. Mimi naitwa Esau Gorin, endelea kufuatilia Umoja TV kwa ajili ya kufahamu maeneo mengine hali ikoje katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.